Kwa moto. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Reginald Ndesika.
Familia ya Hadija Saidi, mkazi wa kijiji cha Bujora wilayani Magu mkoani Mwanza, imenusurika kufa baada ya nyumba walimokuwa wamelala kuteketea kwa moto. Mtu mmoja amejeruhiwa vibaya katika tukio hilo lililotokea alfajiri ya kuamkia Jumatano, huku wanne wakifanikiwa kuokolewa.
Nilikuwa nimelala, nikaamka kwenda chooni, ndo nikakutana na mwanga, kwenda kuchungulia nikakuta moto, ndo nikaamua niende chumbani kwa mama, nikawa nimeenda kumpigia kelele, nikamwambia kuna moto.
Nikauliza moto, moto uko wapi? Sofa zinawaka. Nikaambia sofa zinawaka. Ndio ikabidi nikurupuke. Sasa natoka hivi nafika hapo sebleni, tayari moto umeshakuwa mkubwa na moshi.
Juhudi za majirani ndizo zilizofanikisha kuokolewa kwa familia hiyo.
Na moto huo ulikuwa unawaka zaidi sebleni huku, yani huku ulikuja kipindi cha nyuma cha mwisho sana.
Tukaja na shoka kwa ajili ya kuvunja mlango, tukavunja, tukafanikiwa kufanya nini? Kuwatoa watu wanne, mtoto mmoja, watu wazima watatu.
Majeruhi wa ajali hiyo wamelazwa katika kituo cha afya Buzuruga wilayani Ilemela.
Na yule aliyejitokeza kwa maana ya kutaka kuchukua kifaa kimojawapo hapa, simu imepatikana. Si vizuri kwenye matukio kuchukua vitu vya mtu aliyeathirika ukaondoka nacho, unaondoka na laana.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza limeanza uchunguzi ili kubaini chanzo cha tukio hilo.
Bado thamani ya mali iliyoteketea haijajulikana na chanzo cha moto huo bado tunaendelea kuchunguza. Basi wanapoona viashiria vya matukio kama hayo, wawe wepesi kutoa taarifa katika jeshi letu la zimamoto, lakini pia katika vituo vyetu vya polisi ili tuweze kukabiliana na matukio hayo mapema kabla hayajaleta athari zaidi.
Niseme tu poleni kwa wale ambao wamepata tatizo hili, lakini pia tuweke vile vizimia moto. Kila nyumba unaweza ukaweka, ikitokea tu unafungua.